Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huwezi kuacha kuja baharini bwana Mafia alafu usiende kuvua samaki. Ndio. Unaona bwana. Tumekuja katika Mafia Island Festival. Kula bata na Papa Botwe. Tumeelewana mpaka hapo eh?
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, tupo na mmoja kati ya wanafamilia tunaweza tukasema, lakini pia ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na marehemu Captain Gardner G. Habash, na kwa muda mrefu aliwahi kufanya naye kazi, akapata nafasi ya kukaa naye karibu. Pengine kwake pia tunaweza tukapata chochote kitu, tukapata historia kidogo ya marehemu, pengine kwenye kufanya naye kazi pia kuna vipi ambavyo amejifunza. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Habari yako?
Safi.
Mzima kani?
Tunamshukuru Mungu kwa uhai, kwa pumzi na kwa maisha pia. Tuko hapa msibani kwa ajili ya kusherehekea maisha ya mfanyakazi mwenzetu, familia, baba yetu, mwalimu. Sisi wengine ametufungulia dunia kwa nafasi kubwa sana. So kama alivyo jina lake Captain, alikuwa ni kapteni kweli kwenye kila kitu. Alikuwa anatuongoza, alikuwa hapendi kuona mtu anaonewa, alikuwa mtu wa kutoa chochote kwa ajili ya wenzake. Kiufupi kawa maisha yetu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea na kushukuru kwa maisha yake.
Pengine taarifa ya msiba uliipokea ukiwa wapi labda?
Nilibahatika mimi, ndio bahati nzuri niseme au mbaya niite. Mimi ndiye nilitangaza taarifa redioni asubuhi kwenye kipindi cha Power Breakfast on Saturday, ndio nilikuwa niko hewani kwenye kipindi. So nilipokea taarifa kutoka kwa bosi wangu, mkuu wangu wa maudhui, Bwana Sebastian Maganga, na pia akaniamrisha au akaniambia niwatangazie Watanzania kupitia kituo chetu cha radio cha Clouds. Kwa mimi nilitangaza redioni kwa sababu nilipewa fursa na bosi wangu, kwa taarifa hiyo alinipatia. Kwa tangu hapo tumekuwa kwenye msiba mpaka hivi sasa, lakini slogan yetu ni ile Clouds, hatuliagi msibani, huwa tunasherehekea maisha ya mhusika. Kwa takriban miaka 20 aliyoifanyia kazi Gardner kwenye tasnia ya habari na vituo kadhaa alivyowahi kufanyia kazi. Leo tuko hapa nyumbani kwake, tunaadhimisha, tunafurahia, tunasherehekea kwa uhai wake.
Pengine kwenye swala la ugonjwa ulipata nafasi ya kufahamu ni nini hasa kilikuwa kinamsumbua, nini ni hasa chanzo kilichopelekea pumzi yake kukatika?
Nadhani hilo fursa tuliongea daktari wake kwa sababu yupo, lakini ninachofahamu alikuwa kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo ambapo alikuwa anapata matibabu. Kwa kitu pekee ambacho tunakifahamu sisi ni hicho, na tulipata fursa ya kwenda kumuona wakati anaumwa. Kwa hiyo hiko ndio kitu pekee ambacho tunakijua au nakijua, naweza nikakizungumzia, lakini mengine nafikiri daktari wake ana nafasi na atazungumza, ataliongelea, au uongozi wetu wa Clouds Media pamoja kina Sebastian Maganga.
Pengine kuna vitu labda mlipata nafasi ya kukaa naye chini kuzungumza naye, ni nini ambacho alikuwa akikizungumza sana, na kuna baadhi ya kauli ambazo alikuwa akizizungumza yeye mwenyewe zilikuwa zina mafumbo makubwa. Tuanzie hapa kwanza. Nini ambacho ulipata kuzungumza naye ulipopata nafasi ya kwenda kuonana naye pengine kwa mara ya mwisho kabisa?
Kula kumalizi hela ni kauli ambayo napenda sana kuniambia, kwa sababu sifa yangu kubwa ukienda Clouds, mimi napenda sana kula, wanaita kula kula mle ndani. Yaani hapa nilipo nakula, unaelewa? Yaani ndio starehe yangu. So mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sio mtu wa totos. Starehe yangu kubwa ni chakula. Kwa hiyo alikuwa akinikuta nakula, kwa sababu nilikuwa nimezoea kumuita namtaga dingi kwa sababu yao tunafanana umri mimi na Karen. Kwa hiyo wanamtaga dingi dingi. Kwa hiyo akinionaga nakula hivi naye sasa kurudisha huwa anataka hivyo dingi. Kwa sababu alikuwa anasema namzeesha. Kwa hiyo wewe dingi, na mwenye dingi anataka hivyo. So akinikuta hivi nakula, slogan yake ni hiyo. Kula mdogo wangu, kula kumaliza hela, unajua zile. Kwa hiyo sasa mimi sio mtu wa vyombo, alikuwa anapenda sana kunitania hivyo. Kula mdogo wangu, kula, kula kumaliza hela. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakikumbuka na nitakimisi sana kwenye kantini zetu za Clouds. Nitakimisi hicho kitu ambacho alikuwa akiniona, kwa sababu bahati nzuri mimi nilikuwa naingia asubuhi, yeye anaingia jioni. Lakini mimi nikirudi jioni kuandaa pa breakfast ya kesho nakutana naye. Kwa hiyo nikikutana naye ananikuta mimi nakula, au anaweza akapita sio akanikuta mimi niko yani kulikuwa kuna ajali ya kunikia tukikutana mimi na Gardner anikuta mimi nakula, unaelewa? Kwa hiyo kwa hiyo akanipaga hiyo kula kumaliza hela.
Kantini.
Na ndio slogan ambayo mpaka anaondoka kwa kweli nitaimiss sana. Yeah.
Pengine labda ulipata nafasi ya kuonana na Mtoto wa marehemu, namzungumzia Malkia Karen, leo asubuhi baada ya msiba kutokea.
No, Malkia mwana naye sasa hivi. Tulikuwa tuna muda kidogo tulionana. Mimi na Malkia tulikuwa tunaonana sana kwenye mgahawa wake ambao alifungua Mishkaki Pena Juice. Ndio mara nyingi nilikuwa nahudhuria pale, tunakutana pale. Kwa hiyo baada ya ile sehemu kuvunjwa, leo ndo nakutana na Malkia kwenye msiba huu. Kwa hiyo nimekutana naye ndani, tumepeana pole, lakini pia tumemsihi tuendelee kusherehekea maisha ya Gardner G. Habash Captain. Yeah.
Neno moja kwa wanafamilia, lakini pia tuweke kitu ambacho tuzungumzie kitu ambacho tutakikumbuka kwenye maisha yake, tutaendelea kukifurahikia milele yote.
Kikubwa tusiache kushukuru muda tuliokuwa nao. Tusiache kufurahia maisha, tusiache kufurahia maisha, tusiache kuwaambia tunawapenda na kupenda. Muda huwa haurudi. Tukipata nafasi ya kumfuata mtu na kumwambia nakupenda, mwambie akiwa anasikia. Ukipata nafasi ya kumpa mtu maua yake, mpe akiwa hai. Leo kuna wengi wanamzungumzia vizuri Gardner, lakini hawakuwahi kufanya hivyo akiwa hai. So kama tunapata nafasi ya kupeana maneno matamu, tufanye hivyo. Huenda kuna watu walikosana na Gardner, wanatamani leo wasamiane naye, ila hawakuwa tayari kuomba naye radhi wakati yuko hai. So ikitokea nafasi ya kwenda kuomba radhi kwa mtu ambaye tunahisi tumemkosea au ametukosea, tutengeneze amani, tuondoe vinyongo, tuhakikishe kwamba wakati tuko hai tufurahi, tuoneshane tabasamu, tuache roho mbaya, tusisubiri mtu afe ndo tumpe maua yake. Ukihisi kuna mtu amegusa maisha yako, mwambie sasa hivi asikie. Hilo ndio neno langu kwa kila mtu ambaye yuko msibani na anatufuatilia pia.
Labda natamani ulidadavue hili, pengine kwa upeo wako kuna kitu labda unaweza ukaelewa ile neno ambalo marehemu Gardner alilisema alipokuwa anazungumza na moja kati ya wasimamiaji wa dini ama wazungumziaji wa dini, jina lake kidogo limenitoka. Alizungumza kuwa kwa mwaka 2024 anaona mwangaza mkubwa sana kwenye maisha yake, na ni mwanga mkubwa sana japokuwa hajaufahamu ni mwanga wa kitu gani. Pengine kwa upande wako ni nini ambacho ulikielewa kwenye hii kauli ambayo marehemu aliitoa labda kipindi cha uhai wake?
Gardner G. Habash alikuwa anazungumza na Sheikh Kipozeo
Yes,
kwenye kipindi cha Jahazi. Gardner ni mtu ambaye huwa anaaminigi kila mwaka unaokuja unakuja na mafanikio, unakuja na baraka, unakuja na fursa. So ni kawaida yake au ni kawaida yetu CMG kuamini mwaka unakuja ni mwaka wetu. Kwa hiyo nadhani maybe kama na tafsiri nyingine kubwa zaidi anaijua yeye mwenyewe au na watu wake wa karibu zaidi yangu, lakini kitu ambacho sisi tulikuwa tunakijua ni kwamba Gardner alikuwa anafurahia maisha yake, na always alikuwa ni mtu wa kufurahia maisha yake, na miongoni mwa somo kubwa alilotuachia Gardner, kufurahia haya maisha. Thank you.
niseme asante sana.
Umependeza, hongera.
Asante.
Huwezi kuacha kuja baharini bwana Mafia alafu usiende kuvua samaki.
Ndio.
Unaona bwana, tumekuja katika Mafia Island Festival kula bata na Papa Potwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Tumechoka kula bata na raia kule na wananchi na wenye nchi.
Shughuli imeanza. Tumetupa mshipi.
Mshipi huo.
Sasa tuangalie catch of the day.
Sasa sijajua kama akija Potwe mzee utamvuta Potwe au utasema ulikuwa unamsabahi. Vipi mkubwa?
Bale, mzigo kama
Twende twende twende.
mzigo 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 mzigo.
Ah.
Safi.
Catch of the day.
Catch of the day boss.
Kwa sasa huyu ni Potwe huyu ni nani?
Tumevuna ya kwanza, tunaendelea mpaka tupate poto. Ukimpata poto unamrudisha, sababu ile ni tunamuhifadhi. Catch of the day beer. Tumeona tupate bia kwanza, alafu tutarudi kwenye shift ya usiku. Amesema usiku ndio tutapata samaki kirahisi, kwa hiyo tutaenda nao usiku. Asubuhi mzigo mtauona.
Lakini mchana mmepata?
Tumepata catch of the day beer barida.